Wakati ambapo ile siku inayosubiriwa kwa hamu kubwa na watu wenye fikra kubwa, ile siku ya mahafali ya kimataifa ya wahitimu wa vyuo vikuu vya nje ya nchi, yaani First Tanzania International Graduation Ceremony, iliyoandaliwa na Global Education Link itakayofanyika mnamo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2019 pale Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambayo mgeni rasmi ni Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi. Hebu kwa mara nyingine tena nikukumbushe na kukupa orodha ya baadhi ya wawekezaji na makampuni makubwa yatakayokuwepo katika mahafali hayo. Wawekezaji waliothibitisha kushiriki katika mahafali ya wahitimu wa vyuo vikuu vya nje ya nchi ni kama ifuatavyo: Coca-Cola Kwanza, Bakhresa Group of Companies, Mohammed Enterprise Limited, Toyota Tanzania, Oilcom Tanzania Limited, Watercom Tanzania, China Civil Engineering Construction Corporation East Africa, Power Construction Corporation of China Limited, China Railway Service Group CO Limited, Parex Hospital Tanzania PVT Limited, Reliance Insurance Company T Limited, Taesa, CV People Africa, Jubilee Insurance, PwC, Technobrain Tanzania Limited, Olam Tanzania Limited, Amana Bank Limited, Mwalimu Commercial Bank, Nelson Mandela University na H Hala World Limited. Hivi katika jukwaa lenye fursa kama hii unaanzaje kukosa? Najiuliza tu, hivi ni wapi unaweza kwenda na kukutana na idadi kubwa ya wawekezaji wote hawa katika eneo moja? Shukrani kwa Global Education Link kwa kutengeneza daraja muhimu la fursa kwa Watanzania. Ninazungumza na wewe mwenye ndoto kubwa za siku moja kuwa mwekezaji mkubwa sana nchini na duniani. Kama bado haujapata kadi yako ya ushiriki, basi tumia siku hizi chache zilizobaki kwenda katika ofisi za Global Education Link na utapatiwa kadi hiyo bure bila malipo.
Global Education Link kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.